Ni vizuri kwanza niweze kujibu, kwa maana tumeona viongozi wengine wa kisiasa wakianza kusema kwamba watu wasusie utalii hapa Kenya, wakisingizia kwamba hakuna usalama. Utalii ni sekta muhimu sana ambayo inaangazia maisha ya watu wengi sana ambao wanafaidika na hilo. Kwa hiyo sio uzalendo na sio haki kuambia watu ni kana kwamba sasa watu wakisusia utalii itakuwa inamuumiza mtu fulani. Ni sisi sote ambao tunaathirika. Ni sekta ambayo inatupatia kipato kikubwa zaidi kwa sababu ya vile Wakenya wanafaidika. Tumekuwa na ile free visa ambayo watu wanaingia hapa na tumefaidika sana. Tumeongeza wale watu ambao wamekuja kutalii Kenya ni milioni 7.9, wakiwemo milioni 5.2 ambao ni Wakenya wenyewe. Sasa tukiwaambia watu wasitalii, ni kuambia Wakenya pia wenyewe wasiende kujivinjari na nchi tunayo nzuri zaidi. Zaidi ambao wa kutoka nje milioni 2.7 ambao wamekuja. Wakati tulichukua usukani kama serikali walikuwa wanakuja milioni 1.4, 4.8 million. Sasa itakuwaje wewe mwenyewe kama kiongozi ama wale viongozi wengine ambao wana azma wanasema wana azma tofauti tofauti, utawezaje kusorotesha uchumi kwa kuambia Wakenya wasiingie kwa kisingizio? Na kama kuna mambo ya kutokuwa na usalama, wizara husika ipo na pia jeshi letu la polisi.